Wanaume wanaodaiwa kutelekeza watoto wamefika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kutii wito baada ya wanawake wanaodai waliozaa nao kuwasilisha malalamiko kwenye kampeni ya kuwatetea iliyoanza juma hili. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alitoa tangazo la kuwataka wanawake hao kufika na kueleza malalamiko yao ofisini kwake, na hadi sasa zoezi hilo limekwisha fanyika kwa muda wa siku 3, ambapo tayari wanawake 1030 wameshasikilizwa na litakuwa endelevu hadi pale wote waliojitokeza watakapopata huduma ikiwemo ya kisheria. Baadhi ya wanaume waliofika katika ofisi hiyo ya mkuu wa mkoa ili kutii wito wamedai wanawake waliowashutumu kuwa wamewatelekeza hawajasema ukweli.
Huduma zilikuwa zinatoka, na kilichompelekea sasa hivi ni hali ya ngumu ya maisha iliyopelekea kwamba ile huduma kama ilikuwa ni 10,000 imekuwa 5,000, 4,000 kwa sababu ya maisha yamekuwa magumu. Ila yeye hajaridhika, akaona kama pesa zipo, ndo kaja hapa nikafuata wito. Ni uwezo tu wa kimaisha umekuwa mgumu, sitoweza kudumu zote, ila naloliweza nitalifanya na siloliweza siwezi nikalifanya.
Mtoto wa kwanza ana umri wa miaka 8 na yule wa pili sasa na hivyo kulikuwa kuna mashaka mashaka. Kwa siku ambayo alopata ujauzito hakuniambia, akanitumia message. Tunalala chumba kimoja, akanitumia message, oh, mimi ni mjamzito, naomba mwezi wa 10 nipeleke kliniki. Mimi kliniki nikagoma. La kwanza kwa kutumia message, la pili siwezi kupeleka ujauzito wa mwezi mmoja. Ukaangalia message ni wakati uliopo kwamba mwezi wa 9 natumia message tarehe 20, wa 10 nikupeleke wapi na wapi. Baada ya wiki 2 huduma napeleka shilingi 35,000. Inaonyesha kwa mwezi ni shilingi 70,000, lakini nipo kwenye kibarua. Kwa siku naweza nikapata, naweza nikakosa, lakini asilimia 100 lazima nipeleke hiyo hela ambayo tuliopangiwa kwa ustawi wa jamii. Mimi nimekuja kuwasikiliza, naona mashtaka yake ni nini.